Affected.
Familia zaidi ya 50 kaunti ya Makueni zimebaki bila makao kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa nchini, huku baadhi yao kutoka kijiji cha Kawese, eneo bunge la Kilome, wakitafuta makao kwenye shule ya msingi ya St Patrick. Familia zingine 13 kutoka wadi ya Ilima, eneo bunge la Kaiti, pia zitakesha kwenye kibaridi usiku wa leo. Serikali ya kaunti hiyo hii leo imetoa chakula cha msaada, huku jaribio la kufikia vijiji ambavyo vimeathirika likiambulia patupu kutokana na kukatika kwa barabara na matope kufunika baadhi ya maeneo. Watu wanane wameripotiwa kufariki kaunti hiyo kutokana na mafuriko kwenye mito. Maafisa kutoka Msalaba Mwekundu pia wamezuru waathiriwa mapema leo kutathmini hali.
Mbuzi, kuku, kila kitu yote inasomba.
Hii mvua imefagia shamba langu lote, mbegu yote imeenda. Nyumba imezingirwa na maji kidogo, lakini kwa jiko mahali naweza pikia hauwezi simama, maji inatoka chini.
Tungeomba serikali na viongozi wetu, serikali ya kaunti na serikali yetu kubwa, waone vile wataangalia hayo maji kutoka yanakotoka juu kwa milima huko, angalau yaanze hayo maji yaanze kuzuiwa kutoka upande ule wa juu, yakija upande huu wetu, yaje maji ambayo hayatakuja kutuingilia kama wananchi.
Na hii maji ilianza kunisumbua kitambo, mpaka hata mahali mzee alikuwa amezikwa mpaka ikafufua mzee, na hii shida ni ya kitambo.
Msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametetea ziara za Rais William Ruto nje ya nchi tangu achukue hatamu za uongozi kuwa zimefaidi taifa, kwani Kenya imepata uwekezaji wa shilingi trilioni 2 kutokana na ziara hizo. Baadhi ya uwekezaji huo ukiwa kutoka Uingereza, Marekani, Uchina kuhusu teknolojia, kawi, uchukuzi, elimu na usalama. Mwaura pia ameelezea kuwa zaidi ya miti milioni 150.